Sambamba na waumini. Ukhti, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yako hali dada?
Alhamdulillah, sijui yako wewe.
Walillahi alhamdu. Kaifa alhal?
Bikhair alhamdulillah.
Oh, masmuk?
Ismi Fadhila bint Said bin Abdullah.
Fadila. Wa aina taish?
Aishu fi Mbagala.
Oh, Mbagala. Aina taskunina fi Mbagala?
Kuanzia Alimtongani.
Oh, kuanzia Alimtongani. Ashkuruka. Sasa bana, leo tulikuwa katika semina hii ambayo tunaona nyinyi ni miongoni mwao katika wale ambao mlikuwa katika jambo maalum, lakini pia kadhalika tuliweza kuhudhuriwa na Mheshimiwa Zungu Hassan Zungu, spika wa bunge wa Tanzania. Labda utuambie dada Fadhila, nini mlichojifunza katika semina ile?
Naam. Okay, mambo ambayo tumejifunza mambo mengi, lakini mojawapo ni namna ya public speaking, ni namna ya kuongea kwa ufasaha mbele ya hadhira kwa kujiamini. Na hilo ni changamoto kubwa sana sisi wanawake. Unajua kuongea mbele za watu, kujiamini kabisa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo haya mafunzo yametufanya tuweze kujiamini na kuweza sasa kuongea mbele za watu kama ninavyoongea mbele yako.
Before today, unataka kutuambia ulikuwa unaongea kwa uoga?
Nilikuwa natetemeka mpaka vidole, yani hapa jasho.
Nini hasa kilichokuwa kinakufanya kutetemeka mpaka jasho?
Naona ni vile hatuna mafunzo na vile vile hatuna ile experience wanasema. Tulikuwa tuna, sijui nisemeje.
After today unataka kutuambia umepata experience ya kutosha?
Yani na experience kubwa sana. Naweza kuongea na kujiamini hata kwa maelfu ya watu.
Subhana al-malikin nas. Unasema kweli? Na unaweza kabisa kuwatizama huku unawafikishia speech yako?
Kweli kabisa kabisa naweza kuwa face, wanasema face to face. Yes.
Hiyo nadhani semina yenu ilichukua kwa muda wa siku gani?
Okay, takriban wiki 3 sasa. Naam.
Time ya masomo ilikuwa ni wakati gani mpaka wakati gani?
Tulikuwa tuna siku inakuwa inabadilika badilika. Kama Jumamosi tulikuwa tunaingia saa 7 mpaka jioni, na siku ya Jumapili ni asubuhi mpaka jioni.
Una mkakati gani baada ya kupata mafunzo? Unakwenda tu ukaa nayo nyumbani au nini hasa malengo yako makuu na malengo yenu makuu katika semina?
Okay, lengo sio kwenda kukaa nayo tu nyumbani, lengo kwenda kuyafanyia mazoezi, lakini pia tuweze kupewa kipaumbele pia sisi, hususan sisi wanawake tumewekwa nyuma nyuma sana. Sasa hivi ni muda wa kuaminiwa sasa, kupewa majambo na kusimamia baadhi ya matukio.
Ukhti Fadhila, hapa uko na Maalim Kais Online TV, Khidma Online TV, Singo Online TV, lakini pia Rajai Online TV.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Hapa tuko na maelfu ya watu wanaendelea kutizama katika hizi media. Una lipi neno la mwisho la kuwaambia au wasia wako?
Ndio.
Lipi, nini wito wako?
Wito wangu mara nyingi kwa viongozi ambao wanasimamia hizi taasisi, lengo hasa watuone sisi wanawake, watuamini, watupe sasa vipaumbele katika kusimamia majambo. Ni hivyo tu, haya mafunzo yasiishie tu sisi kwenda nayo kukaa nayo nyumbani. Unajua kitu chochote ambacho hukifanyii mazoezi mwisho unakuja kusahau. Naam, ndio hivyo.
Sisi tukushukuru sana, amini kwamba ushachoka kwa sababu mafunzo ya muda wote tayari ushakuwa ni hoi, lakini sisi tunatoa shukrani kwako kwa ushirikiano.
Ni kweli kabisa.
Wallahi kheri na fanaka tunakuombea ukhti wetu, wewe pamoja na wahitimu wenzako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sana hili na lile, lakini pia unasema aso hili ana lile.
Shukrani. Amin.
Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa ila liqa.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.